Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ujumbe huu umwendee waziri wa trade wa Mombasa County. Kwa kweli sub county ya Jomvu imebahatika kupata soko karibu na kona ya Mikindani. Bwana Osman, tunahitaji 75% iwe ni wakazi wa Jomvu first priority kwanza, kwa sababu tunajua namna ya county government huchagua wapambe wao ndio wakawapatia nafasi zile za kibiashara. Pili, ndugu yangu Waziri Osman, tumekunukuu katika vyombo vya habari kwamba katika mambo ya lika, kwanza mungelikwenda kumsaidia yule mama kule Bamburi, ambapo kwa we mwenyewe ulienda na mpaka leo hujaelezea yule mama hatima yake ni vipi. Ndio nikawaambia Mheshimiwa Osman, wacheza siasa ambayo huielewi ndani ya Mombasa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, yule mama wamlekeza vipi na Ramadhani hii katika mazingira hali kama ile, wewe Waziri Osman na ndugu yetu Udaibu Abdurrahman. Sasa Uislamu wenu ni upi ambapo kwa yule mama anapotoka anaingia baa, akiingia ngelini? Sasa Uislamu wenu ni upi ndugu yangu Waziri Osman? Jambo jingine ndugu zangu ni kwamba tunaona siasa kuna anayekuunga mkono na ambaye hata kuunga mkono, lakini tumeona wabunge wengine kumbe bado wana uhuni, wanaenda tishia vijana, vijana hakuungi mkono. Sasa wewe una lazima gani akunge mkono mpaka wamtishia maisha kijana? Intimidation. Wewe ni mbunge wa sehemu gani? Kama kweli wewe ni mbunge wa kisawasawa, wacha kutishia wananchi, nenda uungurume ndani ya bunge. Ndani ya bunge yenyewe hungurumi, wajangurumia vijana kuwatishia ati nitakufanya vibaya. Wewe mbunge wa sehemu gani? Na kijana mwenyewe yuko katika biashara zao za kinyozi. Wewe nenda pale unyolewe, wawezeshe wale vijana, lakini leo waenda kuwafanya intimidation vijana. Sisi tuweza mimi vijana nawaambia nendeni mpige ripoti polisi, kwa sababu litakalo watokea isemekane ni huyu mheshimiwa. Na hizi kanda mumenipatia mimi nazihifadhi, lakini akiwasumbua tutazitoa worldwide. Tutazitoa worldwide kwa sababu kama mtu hakupendi hakupendi. Lakini sisi tuliwaambia wakazi wa Pwani kwamba mchague viongozi wenye maono, si viongozi kama hawa ambao wakutishia wananchi kwamba wao tutakufanya vibaya. Utafanya vibaya vipi wewe? Hata Ruto kuna watu walimpigia kura na kuna wengine hakumpigia kura. Kina Omoshi wale wafuasi wenu wa ODM, mbona hawatishii na wafuasi wa UDA? Lakini wewe mbunge, wewe mwenyewe kuongea matatizo ati wenda tishia ulikuwa muhuni. Wewe ulikuwa muhuni tena kwa mbunge. Tena wazungumza kauli yako tuko nayo kwa wewe ni muhuni. Muhuni kutoka sehemu gani wewe mbunge wewe? Kwa hiyo ndugu zanguni, ni masikitiko. Ndio nikawaambia mtapata hasara kwa muda wa miaka 5 wakazi wa Mvita, hususan Mombasa. Lakini leo mimi nimetamoshwa hii klipu, nimeitoa haraka haraka kwa huzuni kwa kiongozi huyu kuzungumza masala haya kwamba anawatishia vijana, intimidation. Hizi kauli mimi nazihifadhi, lakini kama kweli wewe mbunge umeyazungumza haya, waombe msamaha wa vijana, na kama sivyo utakavyoendelea tutazitoa hizi kwa hewa. Huyu ndio mbunge mwenye kuzungumza mazungumzo kama haya. Hii inadhihirisha kwa wewe si kiongozi. Wewe unatumia pesa zako kuwadaa wananchi. Na mimi niliwaambia ndugu zanguni, viongozi tulionao si viongozi, ni vinyozi. Kwa hiyo mimi nawaambia kama watu hawakupendi usilazimishe. Nenda ukae nao ujue namna kuwapika mpaka wakupende, si kuwatishia oh nitakutumia nini. Wewe mbunge kutoka sehemu gani wewe? Fikra hata katiba hujui. Hizi kauli zako zaweza kukufunga wewe, hizi kauli zako zaweza kupeleka mbio, japokuwa mbunge waweza kukupeleka mbio na ukawalipa ridhawa. Hizi kauli zako tunazihifadhi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi najua wewe ni ndugu yangu, mbunge wewe ni ndugu yangu, lakini heshima ni kitu muhimu na kuwawezesha vijana. Lakini kwa leo vijana unawatishia maisha. Wewe ni mbunge wa sehemu gani wewe? Unawatishia maisha. Mimi nawaambia vijana, Litakalowatokea nyinyi, basi sisi tutajua ni huyu mbunge. Na vile mumepiga ripoti police station, sasa litakalotokea lolote basi sisi tutajua ni huyu mheshimiwa ndio mwenye kupanga masala haya. Shukran sana ndugu zangu, hii audio tunahifadhi. Chochote kitakachomtokea huyu hawa vijana tutajua ni huyu mheshimiwa. Sio uhuni safari hii. Safari hii ni kazi. Kama kazi unayo, wananchi walikupatia kazi, sisi tunajua wewe, sio tulipita. Hapana. Sisi tunaelewa karata iliyochezwa ndani ya Mvita, tunaelewa. Kwa hiyo sisi twahifadhi, twangoja tu 27. Wewe piga kazi, sio kutishia vijana. Fanya kazi uwezeshe vijana, sio wewe utishie vijana, intimidation hiyo tumekataa. Twaelewa sisi wewe twakuelewa, na kura zilivyokwenda Mombasa twaelewa. Kwa hiyo bana, usiwatishie nyau vijana, usiwatishie nyau vijana. Shukran sana.